Watu wengi walidai kuwa penzi la Marioo pamoja na bibie Paula halitoweza kudumu. Sasa tunaona kadri ya muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo penzi ambalo linavyozidi kuweza kukolea. Tuliona hapo awali hawa watu wawili waliweza kupitia mgogoro kidogo, lakini sasa hivi tunaona mambo yako shwari kabisa, ikiwa ina maana kwamba matatizo yao wamesha yasolve tayari. Sasa hivi wanaamua kudili na masuala mazima ya kumlea mtoto wao. E bwana, hapa siku za karibuni kulikuwa na mambo mengi katika hii familia ikimhusisha bwana mkubwa Marioo, ikisemekana kuwa sasa hivi bwana huyu ameweza kupata mwanamke mwingineyo. Sasa jambo hili liliweza kumpelekea bibie Paula kuweza kueneza hizi taarifa mitandaoni na akidai kuwa kwa kweli kwa upande wake ameshaweza kuchoshwa na kila kitu ambacho anachomfanyia bwana mkubwa Marioo. Lakini leo hii tena tunaona hawa watu wawili wakiwa pamoja, lakini pia mapenzi yao yapo mubashara kabisa, kwa sababu hawa wawili watu wengi waliweza kusema kuwa penzi hili halitoweza kufika mbali, na wengi tunafahamu kwamba kwenye mahusiano lazima kuwe na migongano ya hapa na pale, lakini watu hilo hawalijui wakisema kuwa familia ya Kajala ni familia ambayo ipo kimaslahi zaidi. Sasa wengi waliweza kuchanganyikiwa na ile taarifa ambayo iliweza kuzuka huko mitandaoni kwamba wawili hawa wameshaweza kuachana. Taarifa hii bwana iliweza kuwachanganya watu wengi sana na kusema kwamba hatimaye penzi lile ambalo lilikuwa likitabiriwa leo hii limeweza kufa. Sasa imekuwa tofauti kabisa sasa hivi bwana mkubwa Marioo ameamua kuweza kuachana na yule binti ambaye ilikuwa anasemekana kwamba anatoka naye kimapenzi, na sasa hivi tunaona yuko bega kwa bega na mke wake. Sasa mapenzi haya yalivyoweza kuongezeka kwa bibi Paula, tumeona Paula ameweza kutoa tabasamu nzuri na kuonyesha kuwa mwenye furaha na amani tele. Gumzo ambalo liliweza kulisababisha hawa watu wawili ni baada ya hawa watu kuweza kusafiri bila ya mtoto wao. Sasa hili jambo watu wengi waliweza kuliongelea wakisema kuwa mtoto ndo kwanza na miaka na mwezi, lakini leo hii wanamuacha hivi. Wanawaamini sana watu ambao wanaomwachia angali yule ni mtoto mdogo, walau hata angeweza kufika miaka miwili, lakini wao wameona ni bora tu akamwacha, wao wakakwea pipa na kuendeleza mambo yao mengine. Bwana, mambo yamekuwa mengi na kuna wengi waliweza kufunguka kuwa hiyo mbona kawaida, embu washumu wale ambao wazazi wanaoenda kazini. Sasa kwenye swala hili la bibie huyu Paula kuweza kumwacha mtoto wake Amala, yeye akiwa amekwea pipa, watu wengi wameweza kulishangaa sana. Anajali sana mapenzi kuliko mtoto wake. Bwana, mambo ni mengi sana katika familia hii ya Kajala Masanja, lakini tunaona Kajala naye sasa hivi ameamua kurudisha goli kwa kipa kutokana na ugumu wa maisha. Bwana, penzi la Harmonize pamoja na Kajala limeweza kurudi tena. Nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.